Sasa Sweden ni nchi ambayo imeendelea sana. In fact ukiangalia katika nchi ambazo zinalipa kodi kubwa zaidi ni Sweden. Lakini cha ajabu kule hauwezi piga nyumba yako rangi bila kupewa idhini na serikali. Lazima upewe permit ya kuweza kupiga rangi nyumba yako. Na ni jambo ambalo linashtua sana wa Sweden wengi kwa sababu wanauliza nchi ambao wasomi wako na 90% literacy. Inakuwaje kwamba sheria lazima upate idhini, cheti ndio uweze kupaka nyumba yako rangi? You cannot just paint a house in Sweden like that. Your own house. You have to get permission from the government na wapatie ruhusa na barua ili uweze kupiga nyumba yako rangi. So kila nchi huwaga na mambo tofauti tofauti, kwa sababu kwamba kwa mfano pia La Paz kule Bolivia, wajua kwamba huwezi ukakunywa mke wake hawezi kunywa, mwanamke haruhusiwi kunywa pombe akiwa peke yake, lazima anywe pombe na bwanake.
Hiyo ni Bolivia.
Eh, La Paz.